Alipotaka kuokoa Israeli, alimtuma mtu mmoja anaitwa Musa. Ilibidi amwambie utakwenda. Sije ukafikiri ni kitu rahisi. Mungu kukutuma tu kwenye familia kuombea familia ni vita. Mungu kukuambia tu beba hii boma ni vita. Ndio maana kuna watu mnapigwa vita, vile vita sio vita vya kawaida. Kuna vitu mnavyoharibu. Kuna vitu vya watu vinapata shida. Musa alipoingia kwenye nchi ya Misri na Mungu wake aliingia Misri. Leo nataka niseme kuna watu sio wale waliokuja hapa, wakirudi leo kwenye hizo familia na Mungu wako na ataingia kwenye hiyo familia. Hivi nasikika kweli mahali hapa? Utakapoenda kutafuta kazi, ukibisha hodi kwenye mlango wote, na Mungu wako atapisha mlango kwamba huyu Esther anatakiwa kupata kazi.
Amen.
Utakaporudi kwenye hiyo ndoa leo, na Mungu wako ataingia kwenye ndoa leo.
Amen.
Musa alipigana vita vya rohoni, kwa sababu alipoingia kwenye ile nchi wachawi nao wakainua. Kwa hiyo Mungu akamwambia Musa, ukifika fanya ishara. Hebu sema ishara. Kwa hiyo akatupa fimbo chini, alipotupa fimbo ikawa nyoka. Kwa hiyo ilipokuwa nyoka, maandiko yanasema nao wa Misri, wachawi wa Misri, wanajimu, wataalamu wasoma nyota, maandiko yanasema nao wakaja wakasema hii ni ishara ndogo sana, nao wakatupa fimbo zao zikawa nyoka. Lakini cha ajabu ni kitu kimoja, ishara ya Mungu wetu ni kubwa kuliko ishara za kuzimu. Maandiko yanasema nyoka wa Musa akameza nyoka wote. Sikiliza, hata kama nao watafanya vitu vyao, watapigana na wewe, lakini habari njema ni hii, atakachofanya Mungu juu yako kitakuwa tishio kwenye hilo eneo. Hakuna atakayefikia kitu ambacho atafanya Bwana. Mungu wetu ni mkuu. Sema Mungu wetu ni mkuu. Kwa hiyo wakati Musa anafanya vita kuokoa taifa la Israeli, kwa mfano unapofanya vita kuokoa familia kwenu, hujawahi kuona mtu anaombea familia kwao. Baada ya muda unashangaa ndoa yake inashambuliwa. Anabaki kujiuliza kitu gani kimetokea. Shetani alipoona unaokoa familia anainua kikwazo uache kupambana na kile. Hata kama shetani atainua vikwazo, usipoteze mwelekeo, endelea kugonga mwamba mpaka maji itokee. Kwa hiyo alipoinua vita, maandiko yanasema wakatoka kwa shangwe. Hebu sema shangwe, furaha, kwamba tumeokoka kwenye mikono ya Farao, tunakwenda nchi yetu ya ahadi, tunakwenda kumiliki na kutawala, tunaenda mahali petu pa raha. Ziko nyakati utafanya vita, lakini maadui ndio wanaongezeka. Ziko nyakati utaomba ndio vita inaongezeka. Ziko nyakati utaomba, utaombea jambo ndio vita inaongezeka, vitu vinaharibika. Sikiliza, uko kwenye kituo, sema niko kwenye kituo. Na kile kituo Mungu anakusudia maadui wakufuatilie, na wanapokufuatilia anachotaka Mungu anataka ajitwalie utukufu. Sikiliza, maadui zako waambie dole, tena uwapigie makofi, waambie endeleeni kunifuata kwa sababu Bwana ameshaniandalia njia. Najua mtafia kwenye bahari ya Shamu. Ninatangaza watu wanaokufuatilia hawatakufikia Bwana. Mungu anachotaka sio uinuliwe, Mungu anataka akupiganie ili apokee sifa zake. Kwa hiyo wewe kushinda ni utukufu kwa Mungu. Wewe kufanikiwa ni utukufu kwa Mungu. Wewe kupona ni utukufu kwa Mungu. Wewe kujenga nyumba ni utukufu kwa Mungu. Kwa hiyo kuna mtu leo Mungu atajitukuza juu yake, na adui zako wote watabaki midomo wazi. Watabaki kujiuliza, hivi ni Sara yule? Ataambiwa ndio Sara huyo. Sara kafanyeje? Kainuliwa na Bwana, sio yule mwenzenu tena. Woo! Ninatamka kuna watu watainuliwa kutoka level ya chini watakwenda level ya juu. Haijalishi magonjwa yamesimama, haijalishi vita imesimama, haijalishi kile unachokiombea baada hakitokei, bado Mungu anazo njia. Wewe unaona vita, unaona kuchanganyikiwa, lakini adui haoni kuchanganyikiwa kwako, anaona kitu kikubwa kinachokuja hapo mbele. Wanafiki wanainuka, kuzimu inainuka, watu ambao wanainuka, unaanza kuchambwa, unaanza kusemwa, kila kitu ni kikwazo, huoni kinachokuzuia, lakini hawakuzuii wewe, wanazuia unachokibeba. Wewe sio mtu wa kawaida, kuna kitu kikubwa umebeba. Ulimwengu wa roho ni tishio. Kuna kitu Mungu atafanya kabla mwaka hujaisha. Kuna kitu Mungu atafanya kwenye familia ya mtu mmoja, sijui ni nani huyo, lakini kuna kitu Bwana atafanya. Kuna kitu Bwana atafanya. Kuna kitu Bwana atafanya, na Bwana atafanya mahali ambapo kila mtu amekatia tamaa na kila mtu amepiga makofi kwamba ndio mwisho wako. Hapo ndipo Mungu anasema ndio mwanzo, naanza na huyu mtu, ndio neema, naanza na huyu mtu. Ninatamka pokea nguvu ya kushinda bila kuogopa.